Umeeleza kwa kina na kitu kinaeleweka. Sasa pia kwa upande wa gharama za banda, sababu nimeona initiative yako jinsi ulivyofanya, umepunguza gharama nyingi sana kwenye upande wa banda. Kwa haraka haraka tu makadirio ya banda hao nguruwe 70 inaweza ikakugharimu shilingi ngapi kwa upande wako jinsi ulivyo minimize?
Ni kweli kama tunavyosema, mimi nawapongeza sababu pia niliangalia mafunzo yenu mlivyokuwa mkifundisha watu kwamba uandaji wa banda inategemea na maeneo lenyewe na jinsi unakoishi. Kwa hiyo mimi nilivyokuja hapa kwa mara ya kwanza tu, baada ya kuja hapa niliona ni fursa kutumia mwamba, jiwe. Kwa hiyo kosti ni ndogo sana kwangu mimi niliyotumia, sababu ya kuzibaziba miamba ile jiwe, niliona kupasua ni kazi. Kwa hiyo mimi nikawa naziba, yani kosti ni kwa kweli ni ndogo, sio kubwa, na ndio maana nimeboresha mimi nikaweka kabisa vyuma ili nguruwe asibomoe. Kwa hiyo kosti ni kama hivyo, hizo geti, tofali kidogo, kulingana na mazingira ulipo, unaangalia sehemu ilipo, lakini kimsingi nguruwe ni mkorofi, hasa pale anapokosa chakula. Akikosa chakula atabomoa tu. Sasa inabidi uwe na banda bora. Ili uwe, mtaji wa kwanza ni banda, banda liwe bora ili pia usipate shida sana ya kubomoa bomoa. Kwa hiyo kulingana na mazingira ya mtu alipo, unabadilisha mazingira yako kulingana na pale ulipo. Kwa hiyo mimi mazingira haya niliona kwangu ni fursa.
Kwa hiyo kivyovyote vile tumia fursa kulingana na mazingira yako.
Tumia fursa kulingana na mazingira yako, lakini uboreshe. Ili unapoboresha, unapofanya jambo, unafanya umemaliza. Kama mimi siwazi kujenga hata miaka 50 ijayo, siwazi. Watoto wangu watafuga, mimi nitafuga, nitakufa, banda litakuwepo sababu halibomoki kesho. Nimefanya kitu cha maana. Unapofanya unajua, sijajua wengi sana wanapenda.